Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kumwasha kata ya Mlungu, mkuu huyo wa wilaya ya Kibondo amewataka wafugaji kufuata taratibu za uingizaji wa mifugo katika vijiji na kuzuia mifugo isiharibu mashamba ya wananchi, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa mazingira.
Alafu wale wanampa kibali. Ina maana huku huwa kuna maafisa mifugo, si ndio? Kwenye hizi kata wapi na nini, au kwenye ofisi ya pale pale wilayani, kwenye wilaya yoyote ile. Wanamwandikia nini kibali kwamba idadi ya ng'ombe kadhaa wanahama kutoka sehemu fulani kwenda Kumhasha. Tumefahamiana eh? Huo ndo utaratibu. Haya mambo ya tu ya kuswaga sijui ng'ombe na nini, utafikiri nyuki wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapana.
Katika hatua za kuzuia uharibifu wa mazingira unaosababishwa na mifugo na kilimo kisichozingatia kanuni, shirika linalotoa huduma kwa wakimbizi la Danish Refugee Council limejenga bwawa katika kijiji cha Kumwasha kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kuendeshea shughuli za kilimo cha umwagiliaji ili kuepusha mivutano iliyokuwa imeanza kujitokeza kati ya wakulima na wafugaji kijijini hapo. Hapa anaeleza meneja mradi wa mazingira toka shirika hilo Alfred Mageni.
Sasa sita, na kwa kweli wananchi hapa ambao wako hapa ni wako 200 ambao wanashughulika hapa, na kwenye hii shughuli kama tulivyoelezea sehemu zingine, kuna ujira ambao wanaupata kutokana na hii shughuli manne. Kwa tunaamini ni mabwawa ambayo yatasaidia sana hasa kwa mifugo, upatikanaji wa maji.
Kwa kulikuwa na tatizo la mifugo kunywa tu katika sehemu ambazo ni vyanzo vya maji ambayo hata wananchi wanatumia. Kwa hiyo yale maji yanakuwa machafu, inakuwa sio salama kwa matumizi ya wananchi, muda mwingine katika shughuli zao mbalimbali. Na muda mwingine inaleta migogoro kwa sababu wananchi wanahitaji yale maji kutumia kwenye kilimo, wafugaji nao wanahitaji yale maji, watasogeza karibu na yale maeneo ambao wanalima, kwa wanaharibu yale mazao. Kwa hili bwawa limekuja kama suluhisho la tatizo hilo, kwa sababu baada ya kulichimba hili bwawa na maji kuwa yamejaa, ambayo tunatarajia maji yatajaa kwa mvua.
Hapo awali wananchi walikuwa wanatumia chanzo kimoja kwa ajili ya matumizi ya maji ya majumbani, huku chanzo hicho hicho kikitumika kwa ajili ya kunyweshea mifugo, na bwawa hilo litakapokuwa limekamilika litasaidia katika shughuli za umwagiliaji na maeneo maalum kwa ajili ya kunyweshea mifugo.
Tunachimba afu baadaye tunaenda kulima mboga mboga, kuna samaki tumeambiwa, si ndio eh? Kuna kunywesha mifugo kwa wale wafugaji, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo naomba nguvu ambayo tunaitumia leo kuchimba bwawa, lakini likishakuwa tayari tulitumie pia vizuri kwa maendeleo yetu sisi wenyewe wana Kumwasha na wale ambao wanatuzunguka.
Kutoka Kibondo, Muhingo Mwemezi, Clouds TV, Kigoma.